Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Vita imekuwepo na risasi imepiga, ni huyu Tshisekedi ambaye anaendelea kusukuma kufanya hiyo, lakini sisi hatuko huko. Wakituambia tuende sijui wapi kwa ajili ya amani, sisi tuko tayari, lakini hapana mambo ya kurudi nyuma. Kwa kutafuta amani, mtuambie twende hata kuzimu, tunaweza kubali kuingia pourvu que Kongo ikuwe sauvé. Eske mnanisikia bien? Lakini hatutakubali kuingia kuzimu, kwani sisi hatutegemei mambo kama na hiyo. Ni mambo ya Tshisekedi na watu wake. Sisi tunapenda Mungu, tunaogopa Mungu, si ndio hivyo? Okay, tunawashukuru kwa usalama ambao upo kwa quartier hii kwa sasa comparativement na siku ambazo zilipita. Leo wakaaji wanapima kulala vizuri, wanatembea vizuri, na ingalau kuna shida kidogo kidogo, namna alisema eti huenda mabandia ambao wamebaki ni kiasi yomwe ya sita peke yake, na hao sita nina imani kwa muda kidogo nao watazimika, ila nguvu zenu zinaendelea kuhitajika tu, contribution yenu, mchango wenu unaendelea kuhitajika. Msilale eti kwa sababu adui haipo tena, amemalizika. Hapana, tuendelee kudevelope mamécanismes pamoja, sote pamoja, ili
Kundi la AFC M23 mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo limeomba wakazi kujenga umoja kwa ajili ya amani na maendeleo.
Mimi nitaongea kwa kuhusu cohabitation pacifique, kila mtu Kongole ajisikie huru, kila mtu ajue kama mimi natoka Butembo, mimi natoka wapi, mimi natoka Masisi, mimi natoka Kasai, mimi natoka wapi, Uvira, kule Mwenga, Katanga, muyue kama mko mtu mmoja. Tunakubali kama Mungu ni Mungu, tena Mungu ndiye alituumba. Fasi yote wanasema tupendane. Kama hatupendane hatuwezi fika fasi. Insiste, hii ni ujumbe yenye na kutoka ku province par son excellence notre gouverneur Bahati Musanga Erasto, anataka watu wote wapendane. Message tutakuwa tunakuya kila siku.
Wamesema hayo katika mkutano wa hadharani na wakazi katika kata ya Mabanga Nord mjini Goma. Teoru Remesha ni naibu kiongozi wa mobilisation Kivu Kaskazini upande wa AFC M23.
Wakamaradi wamesema juu ya vivre ensemble, cohabitation pacifique. Cohabitation pacifique ni moya ya mapiliers ya chama yetu. Chama yetu AFC M23 ilitupatia sie mission, ilitupatia kazi. Bwana liwali wa jimbo ametuambia mwende muelezee population projet de société ya chama. Projet de société ni kusema nini? Programme politique ya chama yetu AFC M23. Ni nini chama yetu AFC M23 inaleta kwa juu ya kuinnover, kuleta innovation? Kongo isikuwe tu ni ile ile ya 1960, 70, 80, 90, 100. Maana yake tukingali tu kule Kongo mu 2300, tukingali tu vile vile, ni aka kabarabara, ni aka ka stade de l'unité, bandugu. Chama yetu ikakuya na innovation, tukaita bajeunes ya Mabanga Nord, bajeunes ya Katoyi, bajeunes ya Keshero, bajeunes ya Birere, tukaikala ba politologue, ba médecin, ba infirmier, ba maçon, ba aide maçon, tukaikala kada ambao mnaona hapa, tukaconcevoir kitabu. Ile kitabu ni ya 12 pages, ka kitabu ka kidogo kenye muko ndani mawazo yenye tulikamata tuna récolter sasa hizi meeting mnasemaka tunaenda tuko tuna noter ensemble ya ile maidées, ba politologue, ba sociologue, ba internationaliste, ba expert militaire, tukachanga mawazo tukasema juu Congo itoke chini ipande, voilà ce que nous devons faire. Bile vitu njo projet de société ya chama yetu, veut dire programme.
Politique ya chama kwa juu Kongo ifanye nini, irudie na dignité. Bandugu, Kongo inazarauliwa, vous ne pouvez pas vous imaginer. Kongo inazarauliwa mu Afrika, Kongo inazarauliwa mu dunia mzima kwa juu ya nini? Ya classe politique. Hatuna classe politique yenye capable kupatia tena Kongo fierté yake. Mpaka leo mnaweza kulikuwa mnafuata. Imaginez-vous porte-parole wa Uganda, wa armée ya Uganda. Njo mwenye anaanza orienter, anaanza ambia classe politique ya Kongo vyenye wanapasha fanya juu Kongo iishi, juu population pouvoir ikuwe karibu na population. Kesho ni Afrique du Sud yenyewe inatupatia leçon, kesho yake ni Tanzania, kesho yake ni Kenya. Tout le monde donne des leçons ku Congo parce que Congo haina classe politique yenye capable kufanya nini, kurelever défi ya kupandisha nchi. Alors sie chama yetu tuliwaza muzile point zenye ziko mwile kitabu ni pilier tatu. Pilier ya kwanza tulisema ni sécurité. Tukawaza bajene ya Goma, ya Masisi, ya Rutshuru, ya Lubero, ya Bukavu, ya Belgique, ya Kinshasa, tukachanga mawazo. Tukasema juu sécurité ikuwe, il faut 1 2 3 4 5 6. Bajene ya Mabanga, mimi najua mnasoma sana, muta kamata kalika kitabu mutaona différence entre programme politique ya AFC M23 na programme politique zenye zinatoka zenye zilijisuccéder kuanzia époque coloniale mpaka leo kwenye tuko. Projet ya pili, pilier ya pili mkile kimwele projet de société ni développement. Bandugu, Kongo ni nchi moja yenye développement isemewake tena. Kongo tuko mu nchi ya consommateur, ba chasseur cueilleur. De façon que bitu yenye ba Belge baliachaka, infrastructure yenye ba Belge baliachaka, njo yenye tukingali tunaendea hapo.
AFC M23 ikihamasisha wakazi eneo lake lote kuhusu uongozi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umetetereka kwa muda mrefu kwa zaidi ya miaka 60 tangu uhuru wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Maunité de production yenye ba Belge baliachaka njo yenye tukingali tunaendea hapo ni nini? Ni Kajecamines ba Belge balikakreaka, ni Kamiba mine de Bakwanga njo tukingali tunayo ile ile ya mu 1940 combien, ni hii Sokimo Kilomoto oyo ni ile ile njo tungali tunaendea hapo. Ni Sominki daira ayo ishazimika. Sominki ayo ishaka maana yake njo Sakima leo, mais il faut ni Sakima ya ni jina tu, ni jina. Si watu wetu watu tunafanya fierté. Mama Olive Lembe sana kwambia ke mie nilizaliwa mu hospitali ya Sominki Kalima. Batu walikuwa wanatoka Lubero, batu wanatoka wanaenda tumika Shabunda, wanaenda tumika Kamituga, wanaenda tumika kule Lulingu, wanaenda tumika kule Makailo, Musaki, Sominki. Mpaka na mtoto wake ya ule mtumishi wa mule, shofere au huissier wa Msominki, mtoto wake iko na heshima ya kabambi sana. Lakini Kongo classe politique zenye zilikuwa juu za consommateur, hakuna mwenye alicréer atia ataki ya mupya wa ndugu. Busose temka mwa temka zamani, babako anatumika mtemka, fierté ya kabambi sana. Lakini Kongo classe politique zenye ziko eske mtu anatumika kukapako, mtu anatumika kwa Ngezayo, mtoto wa mtu anatumika kwa Ngezayo utamsogelea ndugu. Kongo tulifanya nini? Classe politique ilisema tutakula vyote vyenye viko na tutakamata na deni. Njo situation yetu tuko ndani leo Kongo, tulishakuwa na deni. Au lieu tu produire juu tukule, tuko mwa ile logique ya chasseur cueilleur. Munacueillir fruits sasa zinaisha, munakimbia nyie wote. Njo classe politique. Chama yetu ikasema hapana, on doit mettre fin kwa ile politique, kwa ile udhaifu. Projet ya pili yetu ya pili ni développement. Kudévelopper ni nini? Ni kucréer kazi. Ni kucréer kazi, ni kutransformer ma ressources zenye tuko nazo, tunazitransformer ndani richesse. Tunasikilizana batoto ya Mabanga. Ressource, sijui ressource ni nini Kiswahili? Hein? Ressource mu Kiswahili ni? Ah, ressource. Sasa hizi coltan, diamant, oro. Sasa richesse ndio nini? Ah, richesse ndio utajiri. Voilà, Kiswahili ya bien hivi. Il faut tukamate mali yetu, tuitransformer ndani utajiri. Tukamate ressources, Zigeuze ndani richesse. Je vous donne un exemple. Mnaona kama Rubaya kuko coltan moya ya bazimu. Rubaya hapa, Rubaya hapa Masisi. Kuko coltan ya bazimu. Lakini juu igeuke mali, il faut Kongo itie ndani makuta. Kongo itie ndani makuta juu igeuke mali. Ni ressource iko pale tulikanyangiaka. Ni saki zizi lave. Lave mu 2300 itakuwa mali. Kama tunapata wa étudiant benye wanafanya ma étude wanasema no, hii majiwe tunaweza itransformer inageuka hiki, tunaichanga na hiki, kesho yake inageuka mali na watu wanakuwa patron. Donc Kongo tulikosa classe politique yenye ko capable kutransformer ressources zetu ndani richesse. Ndio maana tunatembea tunasema Kongo tuko na vidiama, tuko na vicuivre, tuko na vioro, tuko na mais Congolais ni maskini. Congolais ni maskini. Mliona classement ya Banque Mondiale ya 2025 bandugu. Mnaona tulitoka wangapi? Les pays mu extrême pauvreté, extrême pauvreté. Manake huko mu maskini ule wenye ewana. Na sombe na mafuta unaikosa wewe Congolais. Ndio le Banque Mondiale ilisema. Banque Mondiale kisha inaenda kule New York kuma institution ya Bretton Woods. Banaenda mu Assemblée Générale ya Nations Unies, bazungu wanasema Burundi mchangie bakongole wanataka kufa na njala. Gabon mulete wa 10 dolari, Afrique du Sud wa 20 dolari mulete, Niger, Mali, France, Angleterre, Bermuda banachanga 10 dolari, 10 dolari, 20 dolari wanapatia USAID. USAID wende uuze saki ya punga upelekee wale wakongole wanataka kufa na njala. Bandugu, tukingali watu tena jua tuchangie saki ya punga USAID tuletee, na sisi tunajipanga kwa mistari, tunapiga mikono, tunataka kupokea punga. Mnajua ile punga inatoka wapi bandugu? Punga inatoka Argentine, bunga inatoka Brazil. Ile punga yenyewe sasa inatuleteaka ng'ombe za kula haziwezi ikula.
Wakazi kwa upande wao wameombwa kuchangia usalama katika mitaa. Kanali Alfred.
Ingawa vita imekuwepo na risasi imepiga, ni huyu Tshisekedi ambaye anaendelea kusukuma kufanya hiyo, lakini sisi hatuko huko. Wakituambia tuende sijui wapi kwa ajili ya amani, sisi tuko tayari, lakini hapana mambo ya kurudi nyuma. Kwa kutafuta amani, mtuambie twende hata kuzimu, tunaweza kubali kuingia pourvu que Kongo ikuwe sauvé. Eske mnanisikia bien? Lakini hatutakubali kuingia kuzimu, kwani sisi hatutegemei mambo kama na hiyo. Ni mambo ya Tshisekedi na watu wake. Sisi tunapenda Mungu, tunaogopa Mungu, si ndio hivyo? Okay, tunawashukuru kwa usalama ambao upo kwa quartier hii kwa sasa comparativement na siku ambazo zilipita. Leo wakaaji wanapima kulala vizuri, wanatembea vizuri, na ingalau kuna shida kidogo kidogo, namna alisema eti huenda mabandia ambao wamebaki ni kiasi omwe ya sita peke yake, na hao sita nina imani kwa muda kidogo nao watazimika, ila nguvu zenu zinaendelea kuhitajika tu, contribution yenu, mchango wenu unaendelea kuhitajika. Msilale eti kwa sababu adui haipo tena amemalizika. Hapana, tuendelee kudévelopper mamécanismes pamoja, sote pamoja, ili tuendelee kuhakikisha ya kwamba usalama umekuwa ni wa kudumu na circulation ikuwepo 24 sur 24 ndani ya quartier yetu, ndani ya Goma yetu kama vile na sehemu zingine.
Kwa sasa AFC M23 ikiwa katika mazungumzo na serikali ya Kinshasa, Geneva, Uswisi, ambako wakazi wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hasa eneo lake la mashariki wakisubiri matukio ya mazungumzo hayo.
Tuko tunaongea na Tshilombo, tuko tunaongea hapana juu ya kumupenda, hapana juu il travaille bien kushinda watu wote, hapana juu ah ah. Tuko tunaongea na yeye juu tuone kama tunaweza épargner, tunaweza fanya économie ya damu, tunaweza fanya économie ya jasho, kama tunaweza résoudre politiquement problème. Tshilombo tunamutosha, anatoka naenda politiquement bila fujo, njo wenye tuko ndani mandugu. Wakati wakuu viongozi walianza révolution, wanamwambia Tshilombo kuko shida mwinchi, ona budget ya Kongo gizi iko, ona niveau ya haine tribale, Goma wanaua watu, wanawachinja, wanabakula.
Tshilombo tafuta solution, Tshilombo pale tafuta solution, anasema bale ni bapantenda, bapiga ni baterroriste ni nini. Tunaambia sawa, na sisi tunaenda ku vitesse supérieure. Après vitesse supérieure tena na résister, tunaenda ku vitesse supérieure tena. Mpaka sasa tulifika ku vitesse supérieure ukamata Goma, Tshilombo akasema ah, bale ni bakongoleni wa ndugu yangu, Mungu niongee nao. Mais akaambia media zote za Kinshasa. Media manake ma radio, ma television na ma kusikuwa mtu mwenye atasemaka kama mimi naendaka Doha kwenda ongea na bale babile. Ndio vile aliwaambia Kinshasa ulisikiaki na Okapi na radio Okapi haizi kuambia hata. Kisha tukaenda Baarabu wakasema lakini mnafiaka nini? Tshilombo wale ni wa terroriste nini nini nini. Ah, Baarabu wakakia Goma. Bakafika Grande Barriere, bakaangalia wanapokelewa. Bakabatembeza Mgoma, bakababeba mpaka Sake, Masisi, bakaenda mpaka Lubero. Sasa walionaka wanasikia Tshilombo. Kuko wengine wa terroriste au ni hawa? Ase njoo wale. Anaambia hapana, bako wa terroriste. Ce sont tes frères, ikala nabo uongee. Muko na richesse, mais juu ya kupigana hamutajidevelopaka. Hamwezi jideveloper na muko muvita. Baarabu bakasema okay, bakapropose les bons offices. Bakapropose tukutanane médiation. Tshilombo naye akaitika. Tukaenda Doha, délégation yetu ilikuwa conduite na camarade yetu Benjamin Mbonimpa, na ya kule nabo ilikuwa dirigée na Sumbu. Sumbu ni nani? Ni Ezai, ni représentant spécial wa Fatshi. Bakaenda kule bakasigner ce qu'on appelle le protocole d'accord. Bakasigner kwanza accord de principe. Accord de principe mkiswahili msema nini? Tunaitikiana kama hatutashindwanaka. Ndio accord de principe. Kasema manake siku mnapenda ongea juu ya amani mtaniitaka. Mbona wengine nao siku utapenda ongea juu ya amani tutaitanaka. Lakini médiateur akatutia pression akasema mbona nyinyi mko mnaomba amani? Si mkuye tu tumalize affaire. Sasa tukasema tuko tayari. Depuis kutoka kule Sabyinyo, bakashuka Rutshuru, bakashuka Masisi, Walikale, leo tuko Mfizi, karibu na Maniema, karibu na Katanga. Tuko tunaambia Tshisekedi tu pour résoudre les problèmes pacifiquement.
Mizozo nyingi duniani humalizika kwa mazungumzo kama wanavyosema wadadisi na wachambuzi wa masuala ya kiusalama. Mazungumzo ambayo yanafuatiliwa kwa karibu na serikali ya Marekani. Marekani ikiomba pande zote kuweza kuafikiana kwa ajili ya kujenga umoja na kuepuka vita maziwa makuu, na wengine wakisema kwamba hii inaweza kuepusha mzozo katika eneo la Afrika Mashariki. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa hivi sasa memba wa mataifa ya Afrika Mashariki ambayo yaweza kuathirika na mzozo wa mashariki mwa Kongo. Mashariki mwa Kongo kumekuwa juhudi nyingi za kutafuta amani kwa muda mrefu.
Mie nimegusiwa na swali ya Papa Cordo yenye alisema, anasema biko wanarecruter ba jeunes ya venye biko actif, kwenye biko wanarecruter ba jeunes biko actif. Sai tukiangalia mwa hii quartier mzima ni 12% ya ba jeunes ndio biko actif, 100%.
Ndio. Ndio.
Problème yenye iko pale na kukesio mulisema juu ya kuinvestir pale, wanapasha tusaidia juu ya wainvestisseur ya masapilo, mngetusaidia kwa ile point bapunguze
Bapunguze nini?
kuinvestir ile masapilo, ile inaweza tusaidia kuko pesa pesa ile sapilo inapatikana.
Ndio, ndio. Ah. Okay. Sawa kabisa. Sawa bien, sawa. Antuka mimi nasikia ile neno anasema ni ndani ya maana sana kabisa. Ile sapilo ni saa bombe. Maanake anasema ile maindustrie tuzifanya nini? Tuzilimite, tuzipunguze, si vile? Ah. Kwa juu usaidizi anasema mumabanga hapa kabisa sikupata wana wa 50 kilo inaanza kuwa nguvu, haiko vile ndugu. Na makazi za kunyumba wa mama wanaanza jiplendre sana kwa jua nini bababa wapi, manake jua nini ile boro inaua mashine, haiko vile ndugu. Chama itasimamia ile kazi, itaona jinsi gani ya kupunguza ile désordre na ile maizile kuzifunga. Mko napata habari tu wale watu wanaanza tumikia mu manyumba, hawajengeke tena wao izile fulani hapa, hapana. Banaanza tumikia mu manyumba. Sasa unapata information wewe mkaaji, parce que c'est une obligation patriotique kuya polepole kwa chef de quartier. Ukosa mwenda tafuta document fulani, unaambia chef de quartier, bwana, munyumba fulani Banatengenezaka ile boro. Si vile wandugu? Ile mapombe, ile mamandela, maalibore, matrapine, bandugu, bila vitu ni danger, c'est un danger pour la société. Nyie bajene njo, nyie njo mikono ya kujenga nchi. Sasa sapilo ishawaua, mtajenga tena nchi yao. Tutazeeka, tunakutana kwenye tunabakia mbalabala. Juu nakosa relève. Haiko vile ndugu.
Nashukuru sana kusécurité ya tuko napata mquartier yetu Majengo.
Wapige mikono askari jeshi na polisi na wapande rebazi wote.
Leo kabisa hata nikakunywa ile mvinyo wangu kidogo, kutanana kwenye kuko wa soldat wa FC M23, na washukuru mnanifikisha ti kwetu, na washukuru tena.
Ndio. Sawa, asante sana, asante.
Meeting ya leo ndani ya quartier Mabanga Nord kuona préoccupation ambazo mnaévoquer na ndani tunapata remerciement, na hii ni alama ya kuonyesha ya kwamba jeshi la AFC hakika hiyo ambayo tunaiyozungumza kwa ground inaonekana kupitia témoignage ya vijana na wamama ambao wanatoka kuzungumza ndani ya quartier hii, na tunawagarantia kwamba hatutaishia hapo, tutaendelea kuongeza nguvu zaidi ili hiyo ambayo tumeifanya tufanye vizuri zaidi na zaidi na zaidi, mpaka namna tutaendelea kuwa pamoja nanyi hadi mwisho wa revolution ambayo tunayo, ili tuweze kufikia objectif, na ndio mwisho. Na si Goma tu peke yake, tunajua hakika ya kwamba sehemu za Beni wana haja wa jeshi kama na hivi, na sio Beni peke yake, hata Bunia na kuvuka sehemu za Kalemie, Lubumbashi na sehemu zingine. Asante, tuko pamoja, tunawashukuru.
Leo tumetembelea kata la Mabanga Nord kwa kuwa wakuu viongozi wa jimbo, wakuu viongozi wametuambia tuende huko tuongee na wakaaji wa Mabanga, tuwashukuru kwa sababu ya usalama. Unaona huyo usalama ambayo inarudia sio imetoka mbinguni, imetoka sijue wapi, ni askari jeshi wetu wameitika kutumika pamoja na raia, na hiyo raia imeitika kutumika na askari jeshi pamoja na wakuu viongozi wa kata na wa chef d'avenue, na ndio maana tunafika kwa hii amani ambayo tunayo leo. Ndio maana leo wakuu viongozi walisema tuwasogelee, tuwashukuru kwa kuwa wamejikamatia jambo la usalama katika mkono wao peke yao.
Na kwa nini unaweka mkazo katika watu kuishi pamoja?
Kuishi watu pamoja, kwa kuwa politike mbaya ya Kinshasa, political class imeujua kama kusema iweze kutawala Wakongomani inaomba kuwa divide, inaomba kuwaachanisha kwanza. Na ndio maana wakuu viongozi sisi wanatuambia kila siku, wakati mnakutana na raia muwakumbushe kama tuko Mkongomani ni mmoja, tuna nchi moja na tuna lengo moja na tuna taifa moja. Haina maana sisi kufanya nini? Kupigana kwa juu ya ukabila, kwa juu ya dini lako, kwa juu ya rangi, kwa juu ya hapana. Sie wakuu viongozi wanasema mwende waambie watoto wa Mabanga, Wakongomani warudie pamoja, watumikie pamoja, wajenge nchi pamoja. Ndiyo politike ya chama yetu AFC M23.
Lakini mbali na hayo, umezungumzia kwamba Kongo imeshindwa kujiendeleza kwa sababu ya wanasiasa. Ulikuwa unamaanisha nini?
Tulikuwa tunamaanisha kama sekta tatu za maisha zote ndizo wanasiasa ndio wana mkongoto, ndio wana fimbo ya kudirige nchi. Wao ndio wanachagua sheria huko Kinshasa na wanazitia hapa chini, sisi tunazitia katika vitendo. Sasa wakati wanachagua sheria za mbaya ni shida kusisi raia. Ile ni ya kwanza. Ya pili, wanasiasa ndio ambao wanachagula budget, ambao ndio wanavote budget. Sasa wanachagula budget yenyewe haina maana. Wanachagula budget wanasema tunapenda tufike ku bilioni 18, lakini huku rushwa inakula hiyo pesa yote. Kwenye budget kunafika bilioni 3 tu peke yake, inakuwa shida kutatua shida za Wakongomani. Hakuna pesa za kujenga barabara, hakuna pesa za kulipa mwalimu, hakuna pesa za kulipa mganga. Ni kwa juu wanasiasa ambao wako Kinshasa ndio wameharibisha mambo yote. Ya tatu inakuwa ni wanasiasa ambao hawapendi kuishi kwa Kongo. Wanasiasa akipata pesa ananunua nyumba ni Bulaya, ananunua nyumba ni Asia, ananunua katika nchi za nje, na hiyo inatuma watu hakuna tena patriotism, hakuna kupenda nchi.
Tulikomala na tunajua wazazi wetu walituambia mwanaume anapasha kuwa na shamba. Wakati huo mwanasiasa hauna shamba, kama tunavyoona Tanzania, tunaona Rwanda, tunaona Burundi, tunaona Uganda, tunaona Afrique du Sud, kila mwanasiasa anapasha kuwa na shamba. Sasa wao hawapendi tumika. Ndio maana tunasema mambo yote zero sekta tatu: usalama, uchumi na kuishi pamoja. Haiko shida wa Kongomani, lakini ni shida ya political class. Wanasiasa, hiyo grupe ya watu hawavuke 100 wako Kinshasa, ndio wanaharibisha nchi. Ndio maana sisi tunawaambia, inaomba watoke, kuingie wanasiasa wa mpya ambao wataweza kusaidia Kongo.
Nataka wananchi wafanye nini?
Wananchi kenye tunaomba ni kutusapoti. Ni kutusapoti katika vision hii yetu ambayo wakuu viongozi wa chama wanayo ya kumrudishia mkongomani heshima, ya kurudishia Kongo heshima. Tunaomba wakuu wa raia wafanye nini? Watusindikize, watusapoti kwa juu ya usalama. Wakipata habari wairipoti mbio mbio kwa ngazi za usalama. Wakaaji wasipane rushwa na wasikule rushwa. Na ya tatu, wakaaji kila mtu aanze maendeleo, na maendeleo inaanza kwa kuishi katika mazingira iliyo safi. Kila mtu afagie kunyumba, hiyo vitu vya lala watu wanatupa buchafu waitoshe kwa wakati, kwa sababu isituletee malali, kwani nimeonekana kama mkongomani akigonjwa hata jenga. Sisi tuna Kongo iko na besoin, iko na haja ya wajeshi, iko na haja ya wanganga, iko na haja ya wachuruzi, iko na haja ya watu ambao watajenga nchi. Sasa kama wanagonjwa, Kongo haitapata tena watu. Ndio maana tunaambia wakaaji wafanye nini? Waanze hiyo mambo ya kusafisha mazingira yao ambayo inaendekana na maendeleo na uchumi ya kwao.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?